Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, kwa fadhili zake mbalimbali alizowaneemesha wanadamu na hasa sisi Waislamu kwa neema hii ya imani na Uislamu. Kwa niaba ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, nichukue fursa hii kuwajulisha hasa Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam na wengine popote walipo kwamba kitaifa mwaka huu swala ya Eid al-Hajj itasaliwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kama tunavyojua kwamba waumini wa dini ya Kiislamu baada ya kutekeleza nguzo ya tano ambayo ni Hajju Baitillahi al-Haram, baada ya kutekeleza ibada ya hija, kinachofuata ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kutekeleza ibada ya swala ya Eid, ikiwa ni katika jumla ya kutekeleza manasik al-hajj. Na kwa bahati mwaka huu Waislamu wa Tanzania na Waislamu walio nje ya Biladul Haramain wamekosa fursa ya kutekeleza ibada ya hija. Kwa maana wengi wa Tanzania ambao walitia nia tunao katika nchi yetu na hasa Dar es Salaam. Basi tunawaomba nao basi wapate fursa ya kuhudhuria katika swala ya Eid ambayo kitaifa itaswaliwa hapa Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia majira ya saa 1 asubuhi. Swala ya Eid ambayo itaambatana na baraza la Eid hapo hapo. Kwa hiyo tunawaomba waumini wa dini ya Kiislamu, kwa sababu swala hii iko katika mustawa dauli kitaifa, basi kila mmoja aone fursa na umuhimu wa kuhudhuria katika sala ya Eid ambayo tutasali viwanjani, na ndio sunna hasa. Ndio sunna hasa kuswali Eid katika viwanja. Kwa hiyo ni vizuri basi, kwa kuwa hii ni ya kitaifa, basi Waislamu tunawaalika ili tujumuike pamoja, tuwasikilize viongozi wetu wanatuambia nini. Tunataraji swala ya Eid kuswaliwa tarehe 31, tunataraji hivyo, lakini inategemea kuandama kwa mwezi. Kwa maana Arafa ikawa tarehe 30 na Eid ikawa 31, tunataraji iwe hivyo, lakini mwezi ndio ambao utatuthibitishia kama tumesibu ama la. Kwa hiyo Waislamu wajiandae kwa ajili ya sala ya Eid al-Hajj kitaifa katika viwanja vya Mnazi Mmoja insha Allahu Taala.